Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hapa tunayo taarifa kuhusiana na Fredy Kiluswa. Huyu ni moja ya mwigizaji Bongo Movie mashuhuri kweli kweli, aliyekuwa akiigiza tamthilia mbalimbali hapa nchini Tanzania na kujizolea umaarufu mkubwa. Kifo chake kimewashtua watu wengi kweli kweli, na huyu ambaye unamtazama hapa ni baba yake mzazi. Baba huyu ameweza kuzungumzia situation nzima jinsi ilivyokuwa. Mzee huyu amesimulia kwa uchungu kweli kweli. Amesimulia kwamba alifika tu hospitali na ndio siku hiyo hiyo, muda huo huo, kijana wake anapoteza maisha. Mzee huyu kafunguka mambo mengi, ameiambia Mwananchi utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Fredy alikuwa anaumwa ugonjwa wa moyo na alilazwa kwa miezi miwili na baadaye afya yake ikaanza kutengemaa, kisha akarejea uraiani, lakini hali yake ilibadilika ghafla. Mwisho wa siku akarejeshwa tena hospitali. Baba yake mzazi anasema ya kwamba hiyo siku ambayo amejipanga yeye kwenda kumwangalia kijana wake ndio siku hiyo hiyo ambapo kijana wake anapoteza maisha. Alipofika hospitali karibu na chumba hicho, alisikia mtu akihangaika na mwisho wa siku kijana wake akakata kauli, kitu ambacho kimemuuma kweli kweli. Na mzee huyu amesimulia kwamba ni kama kijana wake alikuwa akisubiri yeye afike hospitali ndio kijana wake afariki. Hakika inaumiza sana mtazamaji, mzee kama huyu kuzungumzia maneno haya. Alisema basi kijana wake alikuwa akisubiri yeye afike hospitali ndio afariki. Inauma sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na kifo cha Fredy? Maoni yako ni muhimu sana. Kipi cha kuandikia hawa na ndugu? Salamu zako za pole andika hapo katika sehemu ya comment.